Wanawake 20 kutoka kaunti ya Kirinyaga sasa wana kila sababu ya kutabasamu, kwani wameorodheshwa kufanyiwa upasuaji wa matibabu wa ugonjwa wa endometriosis, zoezi lililolenga kutoa hamasa kuhusu ugonjwa huo ili wanawake zaidi hasa kutoka maeneo ya mashinani wapate uchunguzi na matibabu ya mapema.
Here in Mount Kenya, ACK Mount Kenya Hospital, this last week we are performing surgeries for endometriosis for free. So we've had patients from the rural who have suffered from endometriosis.
Peris Wairimu, mmoja wa wanawake walioorodheshwa kufanyiwa upasuaji, anaeleza jinsi alivyogundua kuwa ana ugonjwa wa endometriosis miaka 3 iliyopita baada ya kupuuza uchungu aliohisi wakati wa hedhi kwa muda mrefu.
I've had endometriosis for the past 3 years or so. So I started having pain last year, then I went for checkup, then found out I had endometriosis.
Anasema ilichukua muda kabla ya kufanyiwa uchunguzi na kugundua kuwa alikuwa na ugonjwa huo, hali ambayo anasema inawakabili wanawake wengi hasa vijijini.
I was done on a few tests, so that's when it was discovered. I think back in the village, people perceive it as just painful periods. They don't know the root cause of it.
Kulingana na daktari wa upasuaji wa endometriosis katika hospitali ya ACK Mount Kenya, Joseph Njagi, mojawapo ya dalili za ugonjwa huo ni kupata uchungu wakati wa hedhi.
Know that the symptoms for endometriosis would include pelvic pain, pain during menstrual cycle, pain during sexual intercourse, pain while passing stool, and so on and so forth.
Daktari Njagi amesema kuwa taifa la Kenya linakaliwa na uhaba mkubwa wa madaktari wa uzazi, hali ambayo amesema imepelekea wanawake wengi vijijini kupata wakati mgumu wa kupata huduma za matibabu.
Let's say I'm from Kirinyaga County, and in Kirinyaga County we are, I would say, roughly about 6 gynecologists in the entire county. One of the biggest challenge more so in the rural is accessibility. How easily do they access a gynecologist?